KTN News.
Katika siku za hivi karibuni, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameonyesha kila ishara za kurejea kwenye ulingo wa siasa licha ya kukusanya virago vyake zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Jumatatu hii, Uhuru na kinara wa ODM Raila Odinga walikutana na wanasiasa wa Jubilee kutoka kaunti ya Kiambu siku chache tu baada ya kukutana na mabalozi kutoka Uchina, Marekani na Uingereza. Je, ni kipi Uhuru anachokipanga? Mwanahabari wetu David Muthoka anasaka majibu katika taarifa ifuatayo.
Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi anapopokea kitara hichi.
Miezi 15 iliyopita, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta aliondoka Ikulu baada ya kukamilisha mihula miwili kwenye usukani wa taifa. Baada ya kufunga virago vyake, Uhuru alifuata nyayo za watangulizi wake hayati Daniel Moi na hayati Mwai Kibaki na kujiweka kando kwenye ulingo wa siasa. Mara alizoonekana hadharani ni za kuhesabu, na wakati alipoonekana alikuwa kwenye shughuli zake mbali na siasa. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni Uhuru mwenye umri wa miaka 62 ameonekana kurejea siasani kwa kuhudhuria mikutano tofauti tofauti yenye maudhui mazito mazito ya kisiasa. Kwa mfano, Jumatano usiku, rais huyo mstaafu alikutana na wanasiasa wa chama chake cha Jubilee kutoka Kiambu, mkutano uliohudhuriwa pia na kinara wa upinzani Raila Odinga. Pengine ilikuwa sadfa Uhuru na Raila walikuwa wamevalia mashati ya samawati yanayofanana, au pengine haikuwa. Inadaiwa Uhuru alitumia mkutano huo pia kumrai Raila kupinga ripoti ya kamati ya maridhiano iliyotolewa mwezi uliopita na ambayo hatimaye huenda ikaelekea kwenye kura ya maoni. Siku hiyo mchana, Uhuru alikuwa amekutana na balozi wa Uchina humu nchini Zhu Pingjian kwenye mkutano wake wa tatu katika siku za hivi karibuni na mabalozi mbalimbali. Tarehe 8 mwezi huu, Uhuru alikutana na balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman, siku mbili baada ya kukutana na balozi wa Uingereza humu nchini Neil Wigan kwenye ofisi yake ya Nairobi. Wiki chache kabla ya mikutano hii, Uhuru alihudhuria ibada kwenye ngome ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ya Mwingi, kaunti ya Kitui. Ni mkutano uliokuwa na maudhui mazito ya kisiasa, ikizingatiwa baadhi ya viongozi wa upinzani wanampendelea Kalonzo kupeperusha bendera ya upande wao kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2027 dhidi ya Rais William Ruto.
Mimi ni mwana Azimio na hapo mimi niko, mimi sio mtapeli wa kuruka huku na kuruka huku, sijui ati leo iko hivi, leo iko hivi. Mimi nikitoa msimamo wangu, mimi nakaa na msimamo wangu, kwa sababu hivyo ndivyo tulifundishwa na wale wazee ambao walitufundisha siasa.
Miezi michache kabla ya mkutano huu, Uhuru alifichua kuwa nusra staafu kabisa, ikiwemo kuvua magwanda ya uongozi wa chama chake cha Jubilee na Azimio, ila akabadili nia dakika za mwisho.
Siasa mimi nilikuwa nataka nilegee, lakini wengine wameamua ya kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta.
Uhuru sasa haonekani tu hadharani bali pia kwenye mitandao ya kijamii, haswa mtandao wa X, awali ukiitwa Twitter. Uhuru alirejea kwenye mtandao huo mwezi Novemba mwaka uliopita, miaka 4 baada yake kujiondoa licha ya kuwa kiongozi aliyekuwa na wafuasi wengi bara nzima wakati huo, wafuasi milioni 3.6.
Kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta astaafu na asahau mambo ya siasa, na mimi am older than him. What are you telling me? Haiwezekani.
Uhuru ameonekana kuziacha nyayo za hayati Moi na Kibaki na kuzifuata za baadhi ya marais wastaafu wa Marekani kama vile Barack Obama ambaye licha ya kustaafu amesalia kwenye ulingo wa siasa. Pengine Uhuru atazidi kufuata nyayo hizi mpya, ikiwemo kupinga serikali ya sasa mara kwa mara na hata pia kumpigia debe mshindani wa Rais Ruto kwenye kampeni za baadaye za urais. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Zaidi ya mahafala